Wakati wa Bwana ni mzuri kuliko wakati wa kwetu. Wakati wa Bwana utakapokuja, anasema hivi, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Msimu mpya na nguvu mpya. Hatuingii na nguvu ya mwaka jana, hapana. Hatuingii na nguvu ya mwaka jana, hapana. Wale wenye vyombo vya moto wanajua, iwe ni pikipiki, iwe ni gari, kuna saa wanaendaga kule gereji kumwaga weili, wanaweka na weili mpya. Na kwambia kile cha zamani kiondoke ndani yako, Mungu atumbukize kitu kipya ndani yako, akuwekee weli mpya, maana safari unaenda ni ndefu. Haleluya! Wakitaka kusafiri wanaenda gereji, wanafanyiwa maintenance, umekuja kutengenezwa. Unaambia hebu subiri pale ambapo palilegalega 25 ili Bwana akutengeneze, usiingie na ubovu 26 wa mngojao Bwana. Tulichokosa ni subira. Mambo mengi tumeharibikiwa kwa sababu hatujawa na roho ya kusubiri. Ukishaomba msubiri Mungu. Ukishakaa kwenye maombi subiri wakati wa Bwana. Mungu hawai wala hachelewi. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu subiri. Haleluya. Naomba mnisamee mama zangu, wengine hapa mama zangu hapa kabisa, wengine ni dada zangu, wengine ni wadogo zangu. Naongea na kina mama. Haleluya. Wanajua ili mtu azaliwe ni miezi mingapi? Ni 9, sio mitatu. Jamani, sio mitatu, sio wiki moja. Akazaliwa na miezi 7, anaitwa nini? Wewe unataka uwe njiti wa kiroho, unataka uwe premature. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama mtu ni miezi 9, unayo miezi 9 yako, hicho ulichokibeba usikimbie kwenda leba. Saa ya kwenda leba itafika, saa ya kuzaa cha Mungu itafika, kitazaliwa tu. Subiri wakati wa Bwana ufike. Kumbe kila mjamzito anaendaga leba eh? Wanaenda leba saa utungu ukija Bwana. Kwa hiyo ukibeba tu ujauzito, nesi nimekuja kujifungua, mnafanyaga hivyo eh? Kila aliyekuwa meneja, ukishakuwa meneja tu tayari unaenda leba. Unaenda kliniki. Na hapa huko kliniki, subiri huyo mtoto angalia amekaa ndani. Subiri tuangalie, Roho Mtakatifu angalie huko ndani yuko yukoje, uumbaji unaendeleaje huko ndani, huyo mtoto amekaa kaaje, hata tiskani ya mbinguni kuangalia umekaa kaaje. Hebu subiri. Haya, mimba ni ya miezi 2 na mabenseni na ndoo za maji. Nesi imekuja kujifungua. Miezi mingapi? 2. Ndio umebeba mtu. Najua una ndoto ya maisha, kuna mahali unatamani ufike. Wewe subiri. Unaweza ukawa umebeba kitu hatuja kufahamu, lakini unajua umebeba kitu. Unajua una ujauzito. Watu hata hawajakufahamu, lakini unajua una kitu ulichokibeba. Najua umebeba mimba ya maono ya baraka na mafanikio. Wewe usiharakishe, endelea kuiatamia taratibu. Endelea kuiatamia taratibu. Kuna siku utaona na kitambi kimeanza kuongezeka. Kuna siku utaona na ile ilikuwa ni kubwa likubwa. Sasa fulani fulani amebeba kitu ndio kinaenda kuzaliwa. Subiri. Hebu mwambie hapo subiri. Mwambie subiri. Subiri uone baraka za Bwana. Yolela. Hebu subiri. Mweza kwa hebu subiri. Mwambie uwe na moyo wa kusubiri. Ukiombea uwe na moyo wa kusubiri. Neno la kinabii likipita subiri. Haleluya. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wasiomngoja, tugeuze upande mwingine wa pili. Mimi nahubiri sifundishi. Nasema wasiomngoja. Wasiosema haraka haraka. Haya. Anasema haraka haraka unawahi. Sipo itakuwa sio vya kwako. Haleluya. Kuna vingine ukiwahi bado upati.
Kuna vingine vinaenda na wakati wa Bwana.
Yes.
Hebu jifunze kuomba na kumsubiri Bwana. Hilo pito unalopita, iwe ni ndoa inakusumbua, iwe unatafuta mtaji, umeomba, subiri. Maombi yamefika mbinguni, foleni yako inakuja, subiri. Endelea kusubiri. Sio kwamba Bwana hajasikia. Anasema wanaoningoja, wanaonisubiri kwenye neno, wanaonisubiri huku wakiomba na kuendelea kuomba na kufunga na kusoma neno, nikija hao watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Ninakwambia wakati una nguvu unaweza ukaenda popote. Naongelea nguvu, power.
Yes.
Wenye nguvu watapata nguvu mpya. Na kuombea Mungu 2026 akupe nguvu mpya, akupe nguvu mpya.
Wewe. Yes.
Ukawa ni mwaka wa kupewa kitu kipya, yani nguvu. Ukiwa dhaifu hata kimwili huwezi kufanya kazi. Ukiwa dhaifu natembea nasikia kuchoka, unaenda kwa matabibu. Umekuja kwenye utabibu wa kiroho. Unaweza akawa mwilini una nguvu sana, lakini rohoni huna chochote. Subiri Bwana aje. Ninakwambia nguvu ya Mungu ikija itabadilisha na maisha yako, itabadilisha na uchumi wako. Ninakwambia itakubadilisha na dunia itaona, kwa sababu utatembelewa. Haleluya! Nguvu wa mngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Yes. Ndio.
Ukiwa ni mwaka wa kumngoja Bwana, umekuja kwenye maombi, subiri sasa.
Amin. Yes.
Hebu nyamaza, hebu subiri Bwana naye akutendee kitu, na hadi hata anaokuja nao 2026 watapata nguvu mpya.
Yes. Amina.
Anaposema nguvu mpya, maana yake kuna ya zamani, kuna cha zamani hakikukufaa. Subiri. Injili moja inasema hivi, huwezi kuweka divai kwenye kiriba kikuukuu.
Amina. Ndio.
Huwezi kuchukua divai mpya ukaweka kwenye kiriba kikuukuu, yaani kibebeo kilichochakaa kitapasuka.
Yes. Yes.
Na kuambia Mungu anataka akutengeneze uwe mpya na upako mpya, uwe mpya na nguvu mpya. Halo? Hebu mwambie hapo hivi ulivyo, mwambie hivi ulivyo. Ukiwekwa nguvu utapasuka, utakufa. Mungu hana mpango wa kukuua.
Ndio.
Anataka akutengeneze kwanza.
Wewe. Yes.
Haleluya.
Amina.
Divai mpya, uwe divai mpya na kiriba kipya, maisha mapya na nguvu mpya unatembea nayo, biashara mpya na maono mapya. Mungu akutendee. Ninakwambia wakati una nguvu mpya, wakati una nguvu mpya, ninakwambia hata nguvu ya kutoka kuzimu haikuwezi, maana kuna kitu Bwana amekujaza. Watapata nguvu mpya.
Ndio.
Bwana ataweka kitu kipya ndani yako, wamngojao Bwana.
Amina. Yes.
Mimi naongea na wenye kusubiri, wanaomngoja Bwana.
Ndio. Ndio.
Hebu acha papara.
Yes.
Hebu ukiomba mngoje Bwana.
Oh yes.
Hebu subiri Mungu aje. Nakwambia Mungu akija kwenye hicho kituo kinachoitwa mangojeo, lazima kuna kitu kitafanyika.
Amina.
Hello?
Amina.
Subiri Bwana. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Amina.
Akaongeza kitu kingine, akasema hivi, hiyo nguvu itafanyaje? Itawapandisha juu. Mungu anataka uende juu sana kimafanikio.
Amina.
Wanaenda juu sana ni wenye nguvu mpya. Kama unaenda juu sana, kama unataka uende mbali sana, kama unataka uinuliwe sana, ni lazima ungoje ili upokee nguvu mpya.
Amina. Yes.
Mungu anasema watapanda juu.
Ndio.
Mungu anataka akupandishe juu.
Na nitapata.
Mungu anataka akuweke juu.
Yes.
Na hakuna namna ya kwenda juu usipoenda na nguvu ya Bwana.
Ehe.
Wewe mwenyewe umetaka kwenda na nguvu yako ya ugali, imeshindikana. Ile nguvu unaenda kutafuta kwa kina Shemnyao imeshindwa kukupandisha.
Kabisa. Kabisa.
Ile nguvu unayotafuta upande wa pili imeshindwa kukupandisha. Sasa hii kuna nguvu ya dunamis, inaitwa nguvu ya dunamis kutoka mbinguni, inataka ikuinue kwa viwango vingine, ufike juu sana. Inaitwa nguvu ya dunamis.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.
Dynamic power.
Yes.
Nguvu kubwa. Mungu akuinua kuweke juu sana.
Amina.
Na Mungu akikuweka juu sana, ninakwambia hakuna anaweza kushindana na wewe, maana aliyekupandisha ni Bwana.
Yes.
Ukawa ni mwaka wa kupandishwa na Bwana.
Amina. Na iwe hivyo.
Bwana akupandishe, Bwana akuinue, watapanda juu sana.
Amina. Amina. Ndio. Yes.
Haleluya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Yes.
Tumefananishwa na tai. Kwa nini Mungu akatumia ndege anaitwa tai? Katika ndege wote wa angani, Hakuna ndege mwenye nguvu ya kuruka kwenda juu kama tai.
Yes.
Akiinua mbawa zake namna hii, upepo unaweza akamuinua mpaka kwenye mawingu kule juu usimuone, lakini akishuka nguvu yake siyo ya kawaida.
Amina.
Nakwambia Mungu anataka akuinue kiuchumi, uende juu sana, na nguvu itakayokupandisha ni nguvu mpya kutoka kwa Bwana, ni nguvu mpya inayotoka kwa Yesu. Hebu subiri Bwana aweke kitu hapo. Watapanda juu kwa mbawa.
Ndio. Yes. Kwa
Yaani Mungu anatumia mfano wa nini? Wa tai.
Yes.
Wamngojao Bwana watapanda juu kwa mbawa. Na kuombea, mwimbaji anasema ningekuwa na mabawa ningeruka upesi milimani mabondeni kumtafuta Bwanangu aondoa shida. Wanaopaa kwa nguvu ya Bwana na uharibifu huwa unaondoka.
Amina.
Hapa utaondoa na roho ya uharibifu itaondoka kwako, na roho ya magonjwa itaondoka. Ukipandishwa juu, maanake umeinuliwa viwango vya juu, unaenda mbinguni penye utukufu wa Bwana. Mapepo yanaondoka yenyewe, magonjwa yanakuachia yenyewe, na roho ya dhambi inaondoka yenyewe, maana unapelekwa kwenye utukufu wa Bwana. Kadri unavyomkaribia Mungu, na matatizo huwa yanaenda yenyewe, hayawezi akakaa kiti kimoja na nguvu ya Yesu.
Amina. Yeah.
Halo, havikai mahala pamoja.
Amina.
Kadri nguvu ya Mungu inavyokuja na shida huwa zinafungasha zenyewe. Nguvu ya Bwana ikija, kuna mapepo mengine yataondoka. Hata subiri kuambia kamata moto, yatafungashaga mwenyewe, yataondoka. Magonjwa mengine kwako yataondoka, dhambi nyingine zitafungasha, zitaondoka. Halo,
Amina.
watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Ndio. Yes. Kama tai.
Bwana anataka kupandishe juu.
Amina.
Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipa. Bwana akupandishe juu, upande milima yote yote, milima na mabonde ya matatizo. Bwana akupandishe upande milima yote. Ukawa ni mwaka, nasema ukawa ni mwaka wa kupandishwa. Panda kibiashara, panda kiuchumi, panda ujenge, panda ukilima, panda kiafya, upande uzao wa tumbo lako.
Oh yes.
Nakwambia hivi, juzi nilikuwa nakwambia Bwana akikupandisha, ninakwambia kila mtu atajua umepandishwa. Hata wasiokujua, Bwana akikuweka juu namna hii, dunia itakujua. Wale wanaokuonaga katika hali ya chini, maisha ya chini kabisa, Mungu akikutembelea kila kitu kitabadilika. Wakasema tunamshangaa Bwana, huyu mtu alikuwa anauza nyanya na vitunguu tu, sasa amekuwa mfanyabiashara mkubwa. Ninakwambia wacha Bwana akuinue, akupeleke viwango vingine.
Yes, yes, yes. Amina.
Halo, umaskini ni roho tu kama roho nyingine.
Yeah. Kabisa.
Nasema umaskini ni pepo tu kama pepo lingine.
Yes.
Ukae ni mwaka wa mafanikio ya kufuate. Hii nguvu inaweza ikakuibua, roho ya umaskini ikakaa mbali na wewe, mahala ambapo Bwana alipo na kila kitu kipo.
Amina.
Nilikuwa namuuliza Mungu, nawaambia nini hawa watu 2026? Mungu anambia kawapelekeni neno.
Amina.
Hebu lidake linda kwako.
Wewe.
Mimi sijui naongea na nani hapa, lakini najua usiku wa leo kuna mtu ambaye Mungu anasema naye hapa kwenye huu mkesha.
Yes.
Najua kuna mtu ambaye Bwana anasema naye kwenye huu mkesha. Ni mwaka wa kwake wa kuinuliwa, ni mwaka wa kutoka hali ya chini kwenda viwango vingine, ni mwaka wa kuingia msimu wa kuinuliwa, na kinachokuinua ni nguvu mpya itakuja. Hii inatoka mbinguni, wewe subiri.
Yes, yes, yes.
Wanafunzi wa Yesu wakaambia, wale wanafunzi wa Yesu wakaambia, msitoke hapa Yerusalemu, kaeni hapa hapa, mtavikwa nguvu mpya. Subiri uviko uweza. Wewe msubiri Bwana, acha kuangalia matatizo, acha kuangalia hapo unakopita, mtazame Bwana anakuja. Nakwambia akija na hiyo nguvu, hata wasiokujua atakujua, hata wasiokujua atakujua. Haleluya. Naongelea nguvu, naongelea nini? Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake.
Nguvu ya Bwana ikija itakutambulisha tu. Maana Biblia inasema watapanda juu. Ukipanda juu, nakwambia hakuna anaweza kukuzuia.
Amina.
Hakuna cha miungu, hakuna cha mizimu, hakuna cha uchawi, hakuna cha mapepo, hakuna, haleluya, hakuna cha shekatani wala shengokwe
Amina. Wewe. Yes. Ndiyo.
wala shemtu.
Kabisa.
Halo, hayupo atakayeweza kukuzuia.
Amina.
Saa nguvu ya Mungu imekuja. Naongelea nguvu ya Mungu ikija iliyobeba utendaji. Haleluya.
Amina.
Watapanda juu.
Ndiyo. Yes.
Mungu anataka tupande juu.
Amina.
Na aliwahi kuambia Waisraeli asema hamtakuwa mikia, mtakuwa juu tu. Ukae ni mwaka wa kuinuliwa, ukae juu tu. Usiwe mtu wa chini tena. Nakwambia ukawe ni mwaka wako wa kuinuliwa. Uinuliwe ofisini, uinuliwe ndoa yako, uinuliwe uzao wa tumbo lako, kwenye elimu wainuliwe.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Wakifuga muinuliwe, mwe wafugaji wakubwa.
Ndiyo.
Haleluya. Na muwe na makampuni kwa jina la Yesu.
Amina.
Inawezekana.
Kabisa. Yes.
Inawezekana.
Na imekuwa. Amina.
Kwa nini wengine kwenye makanisa wengine wana makampuni? Tukapata kwenye makampuni kuna ubaya gani hapa? Inawezekana.
Yes.
Mungu ni wa wote wenye mwili, na mhubiri hana mpaka. Subiri wakati wa Bwana ukija utakuibua tu.
Yes.
Hata kama walikufunika, ninakwambia hiyo nguvu ikija itakuibua tu.
Amina. Amina.
Watapanda juu. Watapanda juu, watapata nguvu mpya. Kinachomuinua mtu kwenda juu ni nini? Jamani, ni nini? Nguvu.
Ndiyo.
Naongelea swala la nguvu.
Yes, power.
Niko kwenye sehemu ningefundisha nguvu inavyofanya kazi, nguvu. Na kigezo cha kupata nguvu ni kungoja wamngojao Bwana.
Amina.
Wanaomngoja Bwana kwa saburi, kwa uvumilivu. Ninakwambia hilo jaribu lako, hata kama watu wamekutenga, hata kama watu wamekukataa, isikusumbue, mngoje Bwana.
Yeah. Yes.
Nimesema nyuma kaniambia hivi, mtu akiwa na miezi mitatu haendagi leba. Unajuaje kama wewe una miezi mitatu katika hilo jambo lako bado miezi 6? Na akizaliwa na miezi 7 pia anasumbua, anaitwa premature. Hatuhitaji kuvumbika watu hapa. Tunataka kizaliwe kilichokomaa hapa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hapa hakuna premature hata kwenye biashara yako. Haleluya. Nguvu. Hebu sema nguvu. Hebu sema nguvu. Tunaipata kwa kigezo kipi? Cha kusubiri. Na kuombea rafiki yangu. Najua una haraka kuliko jana. Una haraka sana, ndio shida yako. Tafuta muda wa kutulia kwenye miguu ya Yesu. Pata muda wa kutulia uweponi kwa Bwana. Unakuja kuombewa leo na kesho na kesho kutwa unaondoka, mimi sijaona. Saa sio kwamba Mungu hajasikia, maombi yako yamefika, subiri. Umeambiwa subiri. Nami nakwambia subiri wakati wa Bwana. Hilo lililokubana, lililokuleta hapa, subiri. Tukishaomba subiri.
Yes.
Ninakwambia hakuna alienda kwenye mikono ya Mungu, Mungu asimtendee. Subiri. Na wakati wa Mungu ni mzuri kuliko wakati wetu.
Amina.
Nasema hivi, wakati wa Bwana ni mzuri kuliko wa kwetu.
Ndio. Yes.
Subiri wakati wa Mungu.
Amina. Subiri.
Haleluya.
Amina.
Msubiri Bwana.
Ndio.
Mungu hana cha kuwahi. Dunia ndio nasema amechelewa. Mungu hana cha kuwahi wala cha kuchelewa.
Ndio. Wala
Kama alimtembelea Ibrahimu na miaka karibu 100 akampa mtoto, na Sarai mama wa miaka 90 siku zimekoma akajifungua, na kwambia hata wewe pale palipokata tamaa patazaliwa kitu kwa jina la Yesu.
wewe.
Tuna reference kwa Ibrahimu. Kama kuna waliosubiri kwa subira, nenda kwa Ibrahimu. Ibrahimu alisubiri mpaka akaamua kumzaa mtoto wa nje anaitwa Ishmaeli. Ndio wanaotusumbua hapa Mashariki ya Kati.
Ndio.
Sasa alishindwa kumsubiri Bwana na Mungu akakataa kile alichokitafuta.
Amina.
Vingine umevitafuta wenyewe, Mungu atavikataa.
Oh yes.
Vingine kwako vitakuwa ni kama umechonga ndama. Msubiri Bwana.
Yes.
Nyingine ni ndama tu, itakusumbua tu.
Amina.
Nyingine ni ndama. 2025 usichonge ndama.
Kabisa. Yes.
Musa amechelewa kushuka mlimani.
Ndio.
Wanasema hatujui kilichompata huku, tutengenezee ndama itakao kwenda mbele yetu.
Yes.
Acha Mungu aende mbele yako, uso wa Mungu uende pamoja na wewe. Ondoa ndama kwenye maisha yako. Sio umeweka nini?
Yes.
Usiko mbele za Mungu na vigezo.
Ndio.
Hey, unakuja mbele za Mungu na vigezo.
Yes.
Mimi naenda tu pale nikajaribu. Na unasikia wakati wenzako anatoa shuhuda, mimi sipaendi tena. Usipokuja tuna hasara gani kwani? Mimi na hasara gani?
Mimi nilishaokoka, mapepo yamekaa mbali na mimi, Yesu amenilinda.
Amina. Wewe.
Mimi Mungu akinijibu atakuwa Mungu, asipojibu atabaki kuwa Mungu.
Wewe.
Yaani vyovyote vitakavyokuwa kwangu atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo nasikia ninachokuambia. Nakwambia mimi kiwango nilichofika, akinijibu atabaki kuwa Mungu. Nikiomba asipojibu atabaki kuwa Mungu. Nisikilize, baba yako hata asipokusaidia atabaki kuwa baba yako tu.
Ehe. Kabisa.
Baba yako hata asipokununulia nguo siku atabaki kuwa baba yako tu.
Ndio.
Hata ukizila huna baba mwingine, ukizila ni mtoto wa haramu wewe.
Wewe.
Wewe ni mtoto wa haramu wewe. Wewe mtoto wa nini? Ndio unatafuta baba mwingine. Baba yako amekununulia au amekupa hitaji, atakuwa baba. Hata asipokutendea atabaki kuwa baba yako tu. Au mama yako amekusaidia, haja kusaidia, ndiye aliyekuzaa, atabaki kuwa mama yako tu.
Wewe.
Alafu situwe wakubwa, sema situwe wakubwa.
Situwe wakubwa.
Haleluya. Paulo akasema nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo?
Hakuna. Yes.
Ni nini kinachokutenga na upendo wa Kristo?
Hey, hey, hey.
Akasema ni njaa, ni misiba, ni uchi, kukosa nguo, au ni upanga.
Amna. Hapana. Hapana.
Vita tu umesukwasukwa. Wewe ukienda kwenye maombi, sisi familia tutakutenga, maana kwenye dini umekuwa mwasi. Hiyo dini na mbingu ya kukupeleka. Kipi kinachokutenga na upendo wa Kristo?
Yes. Yes.
Paulo anasema ni nini kitakachonitenga, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Kasema hata msiba ukija unibandua kwa Yesu mwana. Hata nishinde na njaa ndio naimba pambio. Hata mtaji nifilisike ndio namsogelea Bwana. Hata misiba ikija inilete karibu na Mungu. Magonjwa yakija yanisogeze karibu na Mungu.
Oh yes.
Wewe ukigusa tu kidogo waanza kuzungusha kichwa kama feni namna hii. Nasikia kwa mtaalamu huko. Ngoja nikajaribu kwenye maombi alafu niende na kwa mtaalamu. Mungu ashughulikage na watu wenye mbili mbili. 26 ukiwa moto kuwa moto kabisa. Mungu ashughuliki na mtu mwenye maisha. Mungu ashughuliki na mtu mwenye maisha ya uvuguvugu. Halo? Mwenye maisha ya nini? Mara huu si baridi si moto. Wataka kote kote. Ndio maana hata kimaisha utoki.
Yes.
Maisha unaishi ni ya nini? Hebu sema uvuguvugu. Kwa Yesu upo kidogo na kwa shetani kidogo. Yaani una balance kama mzani namna hii. 26 ni kipindi cha kumngoja Bwana.
Jibebe.
Umngoje Bwana. Nguvu ya Mungu ikija, uhitaji kubageni na matatizo. Ninakwambia unainua macho unamtazama. Mwimbaji mmoja anasema nikitazama mbinguni upata nguvu tele. Ukitazama msalabani unapata nguvu tele kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu na akutendee.
Yes.
Sijui umepita wapi, Mungu anajua mapito yako na maisha yako.
Jibebe.
Nasema Mungu anajua unakopita.
Amina.
Mungu anajua unapitia wapi.
Yes.
Bwana sio kwamba hajui, anataka tu umsubiri. Hebu subiri wakati wake ufike uone.
Amina, amina.
Nakwambia wakati wa Mungu ukifika, tuwe tunataka hatutaki, Mungu akikuinua amekuinua, kesi imeisha. Nami ninachokuombea ni ya kwamba ule wakati wa Bwana ukija, Mungu akikuchomoa. Alafu tena akasema watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya, watapaa. Hiyo nguvu yenyewe itakupaisha juu, sio ya kawaida.
Amina.
Yaani hiyo ni nguvu ambayo inakuinua.
Hey.
Na kuambia unataka utaki, hiyo nguvu ikija inakuinua kwenda viwango vingine.
Amina.
Halo, hiyo ni nguvu ya kukubeba kwenda viwango vingine.
Amina. Yes.
Kuna msimu unaoenda unatakiwa nguvu kubwa.
Oh yes.
Na kuambia uko unapoenda sio kwa kawaida.
Hey.
Kunatakiwa watu waliojaa full power, waliochaji simu yako, simu yao ikajaa nguvu ya Mungu.
Wewe, wewe, wewe.
Maana hiyo nguvu itakuinua, itakubeba, kukupeleka juu namna hii. Haleluya.
Amina.
Naombea nguvu ya kukubeba, ya kukuinua.
Yes.
Hii nguvu inakuja kukuinua hapa. Hata kama una uzito kama je, utainuka safari.
Yes.
Sijui ni nani aliyekuwekea mawe, utainuka tu. Hata kama ni mzito kama mchanga, hii nguvu itakuinua tu kwa jina la Yesu. Ainuka. Haleluya. Na akasema hivi, ni wale tu wenye nini?
Amina. Yeah.
Kumngoja Bwana.
Amina.
Akasema hivi, watapaa juu kwa mbawa kama tai, sema watapiga mbio wala hawatachoka. Na kuambia hivi, hilo tatizo halitakuchosha.
Nakwambia wakati una nguvu, hata kama unasukwasukwa utachoka. Kasema watakwenda, watapiga mbio, hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ninakwambia hilo tatizo halitakuzimia, utazimia wala utavunjika moyo. Halo, utasukwasukwa lakini utadhikika kwa jina la Yesu. Hata ukisukwasukwa, asema hawatazimia. Hawatafanya nini? Hawatazimia. Ukisikia tu jambo kidogo umezimia kiroho, ndio siendi tena kanisani, hata kwenye maombi sitaki, usiniambie chochote. Nakwambia hivi, haleluya, mimi sina wa kunibandua kwa Yesu, hata waje na bulldozer. Watanivuta, nitanyofuka kipande, nitashika kama kupe. Ndio ng'ombe anachinjwa, kupe anafia hapo kwenye ngozi. Nakwambia Mungu anataka watu wenye roho ya uking'ang'anizi. Halo? Roho ya kung'ang'ania. Ng'ombe anachinjwa, kupe yumo tu, ngozi inaanikwa yumo tu. Nakwambia Yesu akikuta mtu wa namna, nakwambia lazima aachilie nguvu ikuinue. Ngoja niseme kitu kikubwa. Hebu mwambie wenzako halo. Hivi unajijua ni nani mbele za Mungu? Mwambie hivi unajijua ni nani mbele za Mungu? Thamani yako ni kubwa sana. Ngoja nikwambie neno la kinabii usiku huu. Vita yako ni kubwa, maana na ulichokibeba ni kikubwa.
Amina.
Nasema vita yako ni kubwa na ulichokibeba ni kikubwa. Usiniambie mama anaojifungua mapacha uchungu sawa sana na mama anayejifungua mtoto mmoja. Kawaulize. Wote wamejifungua, lakini aliyebeba watu dabo dabo, na kuambia na uchungu nao ni dabo dabo, lakini anapata mara mbili aliyepata kimoja. Na kuambia ulichokibeba ni kikubwa. Shetani anang'ang'ana kuzuia kisizaliwe, lakini hiyo nguvu itakiinua, kitainuka, kitaonekana tu. Halo?
Amina.
Nasema watapanda juu. Nakwambia kwani aliyepandishwa si kila mtu ataona.
Ndiyo.
Ukiwekwa juu namna hii kila mtu atakuona bwana.
Yes.
Nakwambia hivi, tunaongelea utainuka kiroho. Kama ulikuwa ni mwombaji, upako utaongezeka mara mbili.
Amina.
Kama kuna wanaochipuka kwa wachungaji watusaidie hapa. Kama kuna wanaoinuka kwa wahubiri kama mimi, wakahubiri injili, ninakwambia hiyo huduma itainuka mara mbili ya hapo.
Yes. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Nani anajua spare tire? Nani anajua spare tire? Ile tairi inafunguka kule nyuma. Ile hainaga uthamani. Uthamani wa ile tairi unakuja ile tairi nyingine inapopata pancha ndio inakumbukwa. Ninakwambia cha msingi huko kwenye huduma. Saa pancha ikija watajua na uthamani wako. Nakwambia kuna saa itakuja watajua na uthamani wako kwa jina la Yesu. Si unajua ile tairi ndio inayokuvusha pabaya.
Amina.
Ndio inayokuvushaga nini? Pabaya. Pale ilipopasuka imepasukia pabaya. Sasa ile ambayo haitegemewi, nakwambia mahala ambapo hapategemewi ndipo Mungu atakapokuinua hapo hapo, na watajua na uthamani wako hapo hapo.
Amina.
Halo, niulize mimi, niliwahi kuzuiwa kuhubiri, nikafungiwa kote kote.
Amina. Wewe.
Mimi na barua za makatazo nisubiri injili nazo.
Ndiyo. Kabisa.
Haleluya.
Yes.
Na nikawekwa na vikao vingi kabisa, utakie eneo hili kuhubiri. Nazo barua mimi. Nilizuiwa kwa barua, kwa maandishi, asimpokee yeyote. Haleluya. Wakati nakaa namna Mungu akamwambia nimekutuma. Sio unahubiri kwa ruhusa ya nani? Umekuja kuhubiri kwa ruhusa ya nani? Nani amekupa ruhusa? Nikamwambia ruhusa, akasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila aminiye.
Wewe.
Kwa hiyo ruhusa Yesu alisema enenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi sijaitwa na mtu. Nilipoitwa hamkuwepo. Hatukukaa kikao na nyinyi, mmeniona hivi hivi. Niacheni na aliyeniita. Tumekuona hapa hapa. Hatujui una agano gani na Mungu. Subiri wakati wa Bwana Mungu akuinue. Wanakushangilia, najua ulikotoka. Tumekutana tu hapa. Haleluya. Wakaambia tukuhitaji, nikamwambia hata kama hawakuhitaji mbingu ilinihitaji. Waniambia tukuhitaji, ninakwambia wanaokuona limao, kesho utakuwa chenza mtaa mwingine wa pili, songa mbele.
Yes. Yes. Yes.
Wanakuona nini? Ndimu. Wanakuona kama ndimu. Kila unapokaa panachachuka. Kuna sehemu utaonekana chungwa la thamani. Ninakwambia hivi, kukataliwa ndio haja kukataa, amekataa ulichokibeba, sio uliokataliwa na anakataa ulichokibeba.
Wewe.
Bwana Yesu apewe Usisumbuliwe ukikataliwa, hawajakukataa wewe.
Amina, amina, amina.
Wanakataa ulichokibeba.
Yes.
Nakwambia wanadamu akikataa ulichokibeba, una shida gani? Msubiri Bwana atakuinua, utapanda viwango vingine, mtakutana kwenye kona nyingine. Halo. Wale walionifukuzaga. Haleluya. Tukaja tukakutana sehemu fulani.
Yes, yes.
Mahala ambapo hatakutegemea huko mjini. Haleluya. Hawakupategemea kabisa. Halafu mtumishi anatambulishwa kuja kuhubiri, ni yule aliyemfukuza, nao wako hapo. Unaonaje nyumbani umefukuzwa, halafu unaenda mahala pa heshima na umealikwa, yule aliyemkataa ndio anawahudumia. Hey. Waliokuambia yani tukusikie. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ile siku huwa siisahau. Haleluya. Ile siku sifanyaje?
Usahau.
Siisahau.
Yes.
Siisahau ile siku. Mungu alifanya mpaka mwenyewe nikaogopa. Mungu alifanya mwenyewe kwa utukufu wake. Ninakwambia Mungu atakutendea mpaka maadui zako atafunga midomo. Haleluya. Oh.
Amina.
Na maana pengine nikafukuzwa saa 24. Saa ngapi? Tusikuone hapa mpaka kesho. Injili imeleta nini? Ngumi. Nilipofunga mabegi kuondoka na watoto wakatawanyika.
Amina.
Walizozuia watu wakakataa. Ikabidi wakaambia baki. Ninakwambia wewe usipigane, hata vita nyingine Mungu asimame na wewe. Nilipoaga watu wakanitumia message, kwa nini umeaga? Umetuharibia hapa. Sasa si mmealikwa kwa wewe unaendaka kwa watu usiage ukiondoka. Nimeambiwa ondoka na mimi nikawaaga. Wengine wakanifuata, niambia bwana nimefukuzwa. Halo.
Amina.
Kwa nini umefukuzwa? Unatuletea dini mpya wewe. Huu utaratibu unaotuletea sio mzuri, unatuharibia watu, hatuuhitaji. Sio kwamba nimefanya dhambi. Huu utaratibu wa watu kutaka kubadilika. Huu utaratibu wa kutaka watu waache dhambi. Huu utaratibu wa kuita watu kuokoka. Wewe umetuletea dini mpya hapa. Huu sio utaratibu wa kwetu, unaweza ukaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Wamngojao Bwana, wanaomngoja Bwana, ninakwambia watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya toka kwa Bwana. Na hiyo nguvu ikitoka kwa Bwana itawainua kwenda juu kama tai. Na Biblia inasema hiyo nguvu itakutembeza, utachoka wala utazimia. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Mithali, mchungaji ndio mstari. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Ninakwambia usiwe ni mwaka wa kuzimia. Nakwambia hata kwenye matatizo utazimia, maana kuna nguvu ya kukuvusha kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Mithali inasema ukizimia siku ya tabu, ukiona siku matatizo yamekuja ndio unataka uache maombi. Siku umeomba kibiashara ndio unataka uende upande wa pili. Siku magonjwa yamekuja ndio unataka uende kwa waganga. Ninakwambia nguvu yako ni ndogo. Ukizimia wakati wa tabu nguvu yako ni chache. Ninakwambia wenye nguvu kubwa, ninakwambia hata shida ikija huwa hawazimii, watatembea, hawatachoka. Hata shida hija haiwezi kukutoa kwa Yesu.
Mithali 24
Mithali 24.
mstari ule wa 10. Mithali 24 mstari wa 10. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache.
Ukizimia siku ya nini? Na huko anaongea watapata nguvu mpya. Kwa hiyo kama ukizimia siku ya taabu, maana yake shida ni nini? Uchache wa nguvu. Uchache wa nguvu ya maombi. Nguvu ya Mungu ndani yako ni ndogo. Ukiona siku ya taabu umezimia, siku unajaribu limekusukasuka. Unaangalia sijui niende kule kule upande wa pili kwa siri, sijui nifanyeje. Jua nguvu ya Mungu ndani yako ni ndogo. Ninakwambia wenye nguvu kubwa huwa hawazimii hata kama kuna shida. Ndio Biblia inasema pengine pana taabu yanisogeza karibu na wewe, ile shida inakupeleka karibu na Yesu, na unapokaribia kwa Yesu na shida inaondoka.
Jua sia sia mali. Hello. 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 Hiyo shida yako inakupelekaga wapi wewe? Hilo jaribu lako linakupeleka wapi? Mwimbaji anasema pengine pana taabu yanisogeza. Unapomkaribia Mungu ile taabu ikipelekwa karibu na madhabahu inakimbia. Nasema hivi, vuvuzela limezidi. Ili ukikaribia karibu na Mungu shida huwa inarudi. Huo mkwara wa shida wewe kung'ang'ania, mwambie wewe shida twende mpaka kwenye kiti cha enzi tukaamuliwe hapo, hamtafika huko. Haleluya. Wewe mwambie wewe jaribu ning'ang'anie na kupeleka msalabani. Wewe jaribu tunaenda pale Kalvari. Na kuambia ukikaribia msalaba linaachia. Yesu anasema pale Kalvari yote aliisha. Hilo shida linalokusumbua lipeleke msalabani. Wewe anasema ukizimia siku ya taabu nguvu yako ni chache. Taabu imekushika, mwambie si ndio umenishika hapa. Nimejinasua, nimeshindwa. Ngoja nikupeleke kwenye mahakama ya mbinguni. Ngoja nikupeleke. Biblia inasema yeye ndiye, Isaya anasema hivi. Isaya anasema ndiye mwamuzi wetu na mfanya sheria wetu. Mfanya sheria maana yake ni bunge. Mtunga sheria na mwamuzi ni mahakama.
Yes.
Mwambie ngoja nikupeleke kwenye mwamuzi akatuamue.
Oh yes.
Mwambie tuone kama mtafika. Ufiki na hilo tatizo.
Wewe.
Kama mapepo yanakusumbuaga, kama ni wachawi wanakusumbua, kadri unapokaribia kwenda kwa unakwambia watakimbia upepo njiani.
Hey, hey, hey.
Kwa nini wanakimbia? Sema kwa nini wanakimbia? Biblia inasema agusaye mtumishi wangu agusa mboni ya jicho langu.
Wewe.
Mtu anayekugusa ni kama amegusa mboni ya jicho la Mungu. Ukimfikisha hapo lazima apate viboko vya kumtosha. Kwa hiyo hilo tatizo utafika nalo msalabani. Nakwambia nitakimbia tu. Litafanyaje? Shetani ana mkwara. Shetani ana nini?
Vigezo.
Shetani ana nini?
Mbwembwe.
Mwambie pamoja na mkwara, ngoja nikupeleke sehemu tukaamuliwe.
Amina.
Nikujue tatizo na Yesu nani mkubwa.
Wewe.
Wewe ngoja nikupeleke msalabani.
Oh yes.
Hiyo ndoa inayokusumbua peleka msalabani. Huyo mume anayekusumbua peleka msalabani.
Yes.
Si mume anakusumbua, wewe usimwendee kwa waganga wala usimpe malimbwata. Bebana naye 2026, mwambie ngoja na mahala pa kukupeleka, na mahala pa kukupeleka kuna muamuzi ataenda kutuamua, ngoja tuende hapo.
Amina.
Halo, watoto hawakusikii. Watoto wafanye nini? Umepiga wewe, vimeshindikana. Wanasema watoto wa siku hizi hawasikii. Biblia inasema na watoto wetu watafundishwa na Bwana.
Wewe.
Beba hao watoto, peleka msalabani. Beba na nao, leta kwenye maombi. Uone Mungu atakavyoshughulika nao. Wengine mna pressure kwa ajili ya watoto.
Ndio kabisa.
Watoto wanawapa pressure. Ukiangalia watoto wamekuwa wauni, wana madawa kulevya, walevi.
Kabisa.
Wasikupe pressure, hujazalia jehanamu. Na kuambia uzao tupo ni thawabu. Bebana nao. Peleka msalabani. Nasema peleka msalabani. 20 sasa wapeleke Kalvari uone. Halo?
Amina.
Wapeleke msalabani. Ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni chache. Na anasema wale wanaomngoja Bwana wanapata nguvu mpya. Kama nguvu yako ni chache, mngoje Bwana.
Wewe.
Wewe mngoje Bwana.
Yes.
Hivi nikwambie kitu, rafiki yangu wewe. Una gari unaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam utaenda mafuta lita 2.
Ndio.
Ufike hata Korogwe.
Kabisa.
Hiyo gari yako itazimikia njiani. Jioni ya leo nakushauri kama 2026 ndio tuko tarehe 1. Iko miezi 12. Kama gari yako ina mafuta robo tengi, nenda petrol station jaza full tengi, nenda kanjaze full tengi. Maana safari yako unaenda mbali. Safari, haleluya.
Yeah. Amina.
Hii safari ni mbali, si unaenda DRC, si unaenda wapi? Jaza full tengi. Na magari mengine yanakuwa na tengi mawili kushoto na kulia.
Wewe, wewe.
Nakwambia beba na mafuta ya akiba. Uwe na nguvu nyingine ya akiba, maana hapo unapokwenda unakwenda juu sana. Wanaopanda juu.
Yes.
Nauliza wale wanawake, wale wanawali 10. Watano walikuwa na busara na watano wapumbavu.
Wewe.
Wenye busara akachukua na mafuta ya akiba.
Yes.
2025 omba na maombi ya akiba.
Hayupo wala muombezi hayupo, una mafuta ya akiba unapita. Nakwambia 26, tembea na mafuta ya akiba, omba, omba ujae na nguvu ya ziada. Ninakwambia itakuinua, itakupeleka juu tu. Hivi mnaelewa?
Yes.
Huu ni mwaka wa kumngoja Bwana aje na nguvu, mafuta, nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kabisa. Ehe.
Nakwambia wenye nguvu ya Mungu huwa hawakwami. Kwa taarifa yako, nakwambia wenye nguvu ya Mungu hawakwami.
Wewe, wewe, wewe.
Huyu baba anafahamu ile miaka 99.
Ndio.
Ndugu yangu hapa anafahamu.
Yes.
Wakati tunaanza huduma tulikuwa watumishi zaidi ya 20.
Kabisa.
Watumishi zaidi ya ngapi? 20.
Yes.
Huyu baba anafahamu. Na tulichapa kazi. Nakwambia wanaofanya kazi tu kwa wawili mwenzangu ambao yuko Dodoma, wengine wote wamezima njiani.
Wewe.
Hey, haleluya.
Amina.
Alafu tuliopo hatukutegemewa kama tungekuwepo. Waliotegemewa kuwepo hawapo. Ninakwambia mtu asikuangalie kwa macho ya damu na nyama. Hatujui Mungu ameweka nini ndani yako.
Wewe.
Haleluya. Tulikuwa wengi kweli. Na tukisimama moto unawaka kweli kweli. Wengine walitolewa na makesi ya ndoa, wengine sijui nini.
Wewe. Yes.
Nakwambia shida, mafuta yalikuwa kidogo. Ninakwambia Mungu anasema ukimngoja Bwana, ukimngoja Bwana utapata nguvu mpya. Msubiri Bwana. Una mtu wa kukusaidia, msubiri Bwana. Una mtu wa kukuombea kazi, msubiri Bwana. Ile Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema Bwana akujibu siku ya dhiki. Nakwambia Mungu ndiye atakujibu mwenyewe kwenye hiyo shida yako. Mungu atakujibu mwenyewe. Bwana akujibu siku ya dhiki. Nasema Bwana akujibu siku ya dhiki. Na akasema jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Liko jina litakuinua tu. Kama walikuangusha utainuliwa tu.
Oh yes.
Kwa ni mwaka wa kuinuliwa. Na uinuliwi na mtu, atakuinua Mungu mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amina. Ehe.
Haleluya. Atakuinua. Shida kwa sababu tu tunachelewa kwa sababu tunataka kwenda pote. Tunataka kwenda nini? Pote. Mwaka huu nyoka kama rula namna hii.
Amina. Yes.
Usiangalie huku, usiangalie huku. Niliwahi kusema hapa, nasema hakuna dhambi moja mbaya ambayo inalazimishaga familia nzima kama dhambi ya kwenda kwenye matambiko au kwenda kwenye miungu au kwenye mambo ya mila, kupiga madogoli. Ile mnalazimisha ukoo mzima na mnatoa sadaka, unaenda kujidhabihu. Kwa hiyo kwako mapepo hayaishi, yana uhalali, ulishajiuza huko. Ulishafanyaje? Unaangalia sema hii ni mila. Nakwambia tuende mbinguni na mila.
Yes.
Haleluya. Na wale wengine wenye mila mbaya hapa. Wenye mila nini? Ngoja niongee kikubwa. Wale wa vitigo. Wazee wa vitigo. Wanajua wenyewe. Wazee wa nini?
Wali.
Wa vitigo.
Ehe.
Usipofanya hivi mtakufa na vitigo.
Kabisa.
Vinaua wasiokuwa na Yesu. Kwa Yesu hakuna cha kitigo wala kitegua wala kivunja kiuno. Kwa Yesu hakuna cha kitigo wala kivunja kiuno wala kifetua kiuno. Halo? Huko hapa kwenye maombi unabano unabano unabano, alafu anambia tutakutenga. Ulizaliwa mwenyewe, unaenda mwenyewe. Wala uendi na baba yako, wala utaenda na mme wako, wala utaenda na mtoto. Saa ukiitwa unaenda mwenyewe. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Ukawa ni mwaka wa matengenezo bwana. Mwaka wa nini?
Wa matengenezo.
Ukawa ni mwaka wa matengenezo. Tengeneza haya mazagazaga, usiende na 2026 yatakuzuia hiyo nguvu, ikija itakuacha. Inabeba wanaomngoja Bwana ambao hawana dhambi na mazagazaga. Haleluya. Kwenda mbinguni kujikana. Mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Kumfuata Yesu ni kujikana. Mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitike msalaba wake, anifuate kila siku. Kila siku. Hebu sema kila siku. Hebu sema kila siku. Swala la kumfuata Mungu la kujikana Bwana. Tena mwenyewe.
Unawekwa huku na shangazi, unawekwa na nani, familia na kung'olea macho namna hii. Anataka bibi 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 bibi. Na umewekwa. Mbona hujaleta mchele? Mbona hujaleta mchele? Utapata hii dini inachelewa kuua, mila inaua wenye vuguvugu.
Yes.
Wenye nguvu kidogo ndio wanaokufa.
Oh yes.
Ukizimia siku ya tabu, wanaokufa ni wenye nguvu kidogo.
Oh
Wenye nguvu kubwa hawafi na hayo mazagazaga.
yes. Amina. Yes. Amina.
Mimi namjua Yesu.
Mm.
Haleluya.
Yes.
Kuna familia fulani niwache kwenye mabano, watoto waliiba. Wale watoto wakaiba. Haleluya. Halafu wakasomewa rubadili ya kumaliza familia nzima.
Mm.
Halo, ile familia ikakimbilia kwenye maombi wale ambao hawakuiba. Wakasema huyu mtoto ameiba, tumekula wote humu ndani. Kwa hakuna namna ya kusalimika. Ameleta tumekula familia nzima. Na hatukujua kama kaiba. Na rubadili imesomwa. Wakaja kwenye maombi. Haleluya.
Amina.
Nikaongoza sala ya toba, nikaombea rehema. Tukapangua rubadili mpaka leo mwaka wa 10 hajawahi kufa mtu hata mafua. Nakwambia hivi. Sijakwambia ukaibe alafu uje uombewe mimi. Sio kasema hapana. Sio katuletea kesi nyingine hapa na wachungaji hapa. Sijakwambia ukakonywe vitu vya watu ukimbilie madhabahuni. Ukipigwa unapatikana ukiwa na hatia. Yule mama alikuja asema watoto wamekimbilia mjini na vimeletwa vitu ndani, mwezi huu mzima tumekula vizuri, vimejaa kwenye friji kuliko wakati wote, nasi tumekula baba. Hatuna mahala pa kuponea na wamekimbilia mjini. Haleluya. Na wamekimbia. Ile mama akaja na watoto wake, kawaandika kwenye karatasi. Wakati naomba ile mama anashika tumbo analia, anafanya kugaragara na tumbo, anasema ni kweli watoto wameiba Mungu.
Mm. Mm.
Mungu tukumbukie rehema.
Amina.
Mungu akakumbuka rehema kwa ajili ya yule mzazi. Mungu alipokumbuka ile rehema, ile mauti ikasimama. Ile mauti iliposimamishwa, ukaisha mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwezi wa sita, wale watu walikuwa ni wa imani nyingine, wakasema tunataka kuokoka na kubatizwa, tumemuona Mnazareti. Halo? Ilipoisha miezi 6, sema miezi 6. Hebu sema subiri uone baraka za Bwana. Walipoona miezi 6, sema tunamtaka Yesu. Hii nguvu sio ya kawaida. Hawakuhitaji kushawishiwa na mtu.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Wewe tu familia kukukalia kikao.
Mm.
Una rangi mbili, una ya bluu, si una rangi gani?
Nyeusi.
Usiwe kama popo.
Amina.
Si ndege wala mnyama.
Yes.
2026, usiwe kama popo, si ndege wala mnyama. Usiwe kama popo, si ndege wala mnyama. Yaani wewe kwenye ndege haumo, kwenye mnyama haumo. Usiishi maisha ya popo.
Wewe. Yes. Yes.
Sijasema kinyonga, nimesema popo. Popo akikamata sema, akienda kwenye wanyama asema kuna mnyama mwenye mabawa, wanamwacha. Wakija kwenye ndege kuna ndege mwenye maziwa, popo ana maziwa. Halo? Usiishi maisha ya namna hiyo rafiki yangu. 2026.
Oh.
Mungu ana ajenda ya kukuinua. Ukimsubiri Bwana atakuinua. Wala ukimsubiri Bwana atakuinua, utapata nguvu. Ile nguvu itakuinua kwa viwa kama tai, itakupandisha juu. Mungu ana mpango wa kukuinua. Mungu anataka akuinue kiuchumi. Wale mnaoonekanaga hapo kijijini ndio waovyo kimaisha, Mungu atawabadilishia, atawafanyia jina. Wale mliodharaulika kabisa, Mungu anataka watoe huko. Haleluya. Mungu anainua wanyonge kutoka mavumbini. Yesu anataka kwenye hali ya unyonge, ya udhalili, akutoe hapo. Wewe ambao ulishakatiwa tamaa, nguvu mpya, watakwenda, watapaa, utapata nguvu mpya. Na kuambia Mungu akupe nguvu mpya rafiki yangu. Naombea familia yako, Mungu awape nguvu mpya, ambayo nguvu mpya ikija utakaa nayo, utasema watapata nguvu mpya. Ikija itawapandisha juu kwa nguvu ya tai, utapaa kama tai. Hiyo nguvu itakuinua. Hiyo nguvu ikija itakuinua. Hiyo nguvu inakuja ikuinue kutoka hapo uliposhindwa miaka yote. Hiyo nguvu ikija ikuinue kiuchumi. Hiyo nguvu ikuinue kiafya.
Hiyo nguvu ikupe upate kazi. Hiyo nguvu ibadilishe ndoa yako iwe ndoa ya amani.
Oh yes. Amina, amina.
Hiyo nguvu ikija sema wakapanda juu.
Yes.
Hiyo ni nguvu ya kukuweka juu. Kwa nini nasema kuweka juu? Maana yake tulikuwa chini, tumekandamizwa chini. Mungu anataka atutoe hapa. Haleluya. Na akasema watatembea kwa miguu hawatachoka. Kama unaendaga kidogo tu, unaendelea biashara yako kidogo, unakufa moyo. Hiyo roho ya kufa moyo itaondoka kwako. Hiyo roho ya kukata tamaa itaondoka. Sema hawatachoka. Utachoka mpaka kimezaliwa kitu kwako. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Haisee. Acha nikwambie kitu rafiki yangu. Wafanyabiashara mlioko hapa, muwe waaminifu kwenye zaka.
Amina. Yes.
Nisikilize neno nalosemeshwa. Wafanyakazi mlioko hapa, muwe waaminifu kwenye zaka. Nasemeshwa hivi, mtainuliwa kwa namna ambayo sio kawaida.
Oh yes.
Wakulima mlioko hapa, nasema hivi, wakulima mlioko hapa, uwe mwaminifu. Biblia inasema leteni zaka. Sifundishe fungu la 10, nasema kitu ninachosemeshwa hapa. Sema muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Mungu anataka afungue hilo dirisha lako lililofungwa. Ukawa ni mwaka wa kufunguliwa fursa, ni mwaka wa kuona fursa. Shida uaminike. Hebu sema siaminiki. Ukitendewa mpaka na cha Mungu unakula. Ukaaminike safari hii, kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kufanya na wewe.
Amina. Yes.
Yule mama niliyomwombea, yale maombi niliyofunga siku 14, siku akinipa ushuhuda nitamsimamisha, akinipa nafasi nitamsimamisha, maana ambaye nisimtaje. Yuko mama tulifunga hapa 14. Yeye akatukuta siku ya 7. Akaambia nimeingiziwa milioni 20 ile iliyonisumbua miaka mingi.
Oh yes.
Siku akinipa kibali nitamsimamisha hapa. Yeye yale maombi tulikuwa tunafunga kuingia, tulifunga siku 14.
Amina.
Yeye akajibiwa kwenye siku ya 7.
Yes.
Yule alijibiwa kwenye siku ya 7. Ninakwambia hivi, wale ambao tulikuwa nao. Hebu njoo dada. Huyu alitupa ushuhuda. Njoo. Njoo hapa nikwambie. Huyu wale ambao mjui alikuja nikamwombea hapa huyu. Mmoja shamba darasa huyu. Sasa alishuhudia mwenyewe, mnamuona. Huyu alipata ufadhili wa milioni 15 mtoto kwenda kusoma hapa. Nenda kakae. Mwingine huyu. Mtoto wake chuo kikuu kapata mtu wa kumsomesha mpaka amalize ufadhili wa milioni 15. Alikuja hapa. Kwa hiyo tunaposema Mungu anafanya, sio kwamba tunaigiza hapa. Mungu wa hii madhabahu anajibu.
Amina.
Na kuna wengine wamenifuata leo. Basi muandike kabla tumetendewa ila tunakosa, tunashindwa kushika maiki. Hebu basi muandike hizo shuhuda zenu, mpunge mkono, watu wajue Mungu ametenda kwenye hii madhabahu. Haleluya.
Amina.
Sitaki kusema, lakini mama kafanya kitu cha ajabu.
Yes.
Ngoja tu niseme, nilimkuta sadaka yake. Kaenda kule tunapojenga kanisa, ameomba saa 2 mpaka saa 5 usiku. Sadaka yake ameenda kule, amesikia mtu anaungurumisha maombi kule, anafurumisha maombi, Mungu afungue milango pale pajengwe. Wala hakuambia akaombe pale. Nimeenda usiku nimemkuta anaomba kule. Wewe ukitendea utaambiwa. Katoa sadaka yake akaenda nikamuuliza alipotuambia nani amekwambia? Akasema nimesikia kusemesha niombe pale kanisa lijengwe. Amekunguta maombi mpaka saa 5 usiku na tata tata. Yaani kule ni giza kakamaliza migudu ni hapa pa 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 pa. Nikakwambia Mungu akikutendea. Mungu akifanya nini? Naongea habari ya kutendewa. Kwa hiyo nimesemeshwa habari ya hayo makundi. Wewe kama ni mfanyakazi huo uaminifu kwenye hilo eneo, Mungu anaenda kufungua kitu kinachoonekana. Hata kama biashara yako unauza mandazi, toa zaka. Wewe utatoka kwenye mandazi utakuwa mfanyabiashara mkubwa, utatoka hapo. Haleluya. Unajua Mungu anajibu. Njoo, njoo hapa. Simama. Huyu katoa, katuleta mtu kutoka Loliondo jana. Jana mtu ametoka Loliondo kuja kuombewa hapa. Loliondo Ngorongoro Arusha. Na huyo anasema na ushuhuda, anashindwa kusema nisemee. Mama yake kaleta jina hapa. Kajenga nyumba ngapi?
Mbili kwa mpigo.
Kaleta jina hapa tu madhabahuni. Kaniambia huyu nashindwa kusimama kushika maiki.
Ili mjue sio kwamba watu wanaokuja hapa, subiri wakati wa Bwana na wewe utajibiwa kwa wakati wako. Hawa ni watu sio kama nawasimamisha, ni watu walioambia tuna ushuhuda, tunashindwa kushika maiki tusimame pale mbele. Kutendewa mama yake kajenga kwa mwaka mmoja nyumba mbili, tena nyumba zenye hadhi. Mtoto wake ametoka, mtu ametoka Loliondo, si Loliondo, Loliondo eh? Loliondo Ngorongoro.
Ngorongoro.
Tulikuwa naye hapa. Mtu katoka Loliondo Ngorongoro. Nani aliyemtoka akasema ni mpakani wako, mpakani na Kenya. Kile Mungu alichotenda kimeenda kuhubiri, kimeenda kuinua watu kutoka Ngorongoro, wamekuja kwenye maombi Tanga. Hey. Niliwahi kusema neno la kinabii. Niliwahi kutamka kwenye hii madhabahu neno la kinabii na nimeanza kuliona, nasema watu wanatokaga mbali kuja kununua uchawi Tanga. Hawatakuja kununua majini Tanga na uchawi, watafuata Yesu Tanga. Haleluya. Hawatakuja kubeba majini kupeleka mikoa mingine, watakuja kumchukua Yesu Tanga. Tumeanza kuona watu wakitoka mikoani wanakuja. Haleluya. Kwa hiyo hata kama unauza mandazi, hata kama ya kwako unapata shilingi 10, ya Mungu ni shilingi 1. Hatuangaliane kwa wingi, uwe mwaminifu, maana Mungu anaenda kukuinua. 2026 ni mwaka wa kutoka hapo ulipo. Nasema ni mwaka wa kutoka kiuchumi, utabaki hivyo ulivyo kwa jina la Yesu. Utabaki hivyo ulivyo.
Hivyo ulivyo.
Muulize mama aliyetoa milioni 15 kazipataje mtoto wake? Kaja tu kwenye maombi. Na mtu akamfuata mtoto wake chuoni. Ufadhili umemfuata chuoni huko chuo kikuu Dar es Salaam. Sio tabu, amemfuata chuo kikuu. Yule mkopo aliochukua serikali arudisha mkopo. Mtu akamwambia tutamlipia mpaka atakapomaliza digrii yake na hela ya kujikimu ipo. Mungu naye mhubiri najua anainua wanyonge, hata wewe Mungu atakuinua kwa jina la Yesu. Sijui umekaa mkao gani na Mungu mimi. Sijui umekaa mkao gani, shauri yako kama umekuwa msindikizaji. Lakini 26 ni mwaka wa kuchomoka. Bora Mungu amenipa neno ya kwamba wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Nataka kuomba dakika 2 na wanataka kupata nguvu mpya. Wale wanaotaka tu ili nguvu Mungu akutendee kitu, weka mkono wako juu. Wanaotaka kupata nguvu mpya ambayo itakuinua. Hapo umepangaika miaka mingi utoki. Kila umefurukuta mpaka unajukuu utoki. Mungu alete kitu kipya kikuinua kikutoe hapo. Weka mkono wako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ukuu wako na wema wako na fadhili zako na pendo lako. Ninaomba kwa dhambi yeyote ambayo inazuia mkono wako kuniinua kupokea nguvu mpya, Yesu, naomba damu yako ikanipatanishe na wewe, ikanitakase. Yesu Kristo, uniridhie. Mwaka huu ukawa ni mwaka wa kwangu wa kuinuliwa kiuchumi na kiroho. Kila roho inayonizuia kusogea kiroho, kiuchumi, kwenye mahusiano, kwenye kilimo, kwenye biashara, kwenye kazi za mikono yangu, hiyo roho ikaniachie. Sema hiyo roho ikaniachie. Sema hiyo roho ikaachie maisha yako. Sema kila nguvu, kila nguvu inayopambana na uchumi wangu leo nimekuja kwako Yesu. Ile roho iliyonitesa 2025 sitaki. Sema sitaki. Sema sitaki. Sitaki. Mbingu sikia sitaki, na nchi sikia sitaki kuvuka nayo 26 leo. Leo mbingu sikia, hiyo roho ninaiacha hapa, ninaiacha hapa, ninaacha umaskini hapa, ninaacha magonjwa hapa, ninaacha nguvu za giza hapa, ninaacha dhambi hapa. Yesu, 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 ninakusubiri ubadilishe maisha yangu, unitoe hapa katika hii hali ya udhalili. Bwana Yesu, ninajua unaweza kutenda jambo jipya ukaniinua kwa viwango vingine, wala hii shida sitazimia moyo.
Maana hili jambo ni la kitambo tu. Umesema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Sema watapata nguvu mpya. Sema watapata nguvu mpya. Ninaita hiyo nguvu, ninaita hiyo nguvu, ninaita hiyo nguvu. Sema ninaita hiyo nguvu mpya. Sema ninaita hiyo.
Endelea kuita hiyo nguvu, endelea kuita hiyo nguvu, endelea kuita hiyo nguvu.
Endelea kuita. Simama, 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 simama.
Simama, simama usikae, endelea kuita hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kuita hiyo nguvu. Endelea kuita hiyo nguvu mpya. Endelea kuita hiyo nguvu mpya.
Tunaita hiyo nguvu mpya, tunaita hiyo nguvu mpya, tunaita hiyo nguvu mpya.
Tunahitaji hiyo nguvu.
Endelea kuita, endelea kuita hiyo nguvu mpya, ikufanye upae kama tai, ikufanye upae kama tai. Ita hiyo nguvu mpya, ita hiyo nguvu mpya. Kuna mahali ulikwama, kuna mahali ulishindwa, kuna mahali ulikwama ndani ya mwaka 2025. Leo ita nguvu mpya, leo ita nguvu mpya, utoke kwenye huo mkwamo, utoke kwenye huo mkwamo. Hatutatembea kwenye huo mkwamo. Ita nguvu ya kukutoa kwenye huo mkwamo uliokwama nao ndani ya mwaka 2025. Usiku wa leo yamesalia masaa machache, zimesalia dakika, zimesalia dakika. Ita nguvu mpya, ita nguvu mpya, ita nguvu mpya, ita nguvu mpya. Katika pale uliposhindwa kuendelea napo vizuri ndani ya mwaka 2025, tunaita nguvu mpya ikutoe hapo, ikutoe hapo ila ulipokwama, uchovu uliochoka ndani ya mwaka 2025, ita nguvu mpya leo ikutoe kwenye huo uchovu. Ita, ita, ita kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ishuke leo, ishuke majira haya, ishuke kwa muda mchache. Ita inashuka, ita inashuka, inashuka kwako, inashuka kwako wewe uliokwama kuendelea katika mambo ya uchumba ambayo yalishindwa kufikia ndoa. Ita nguvu mpya kwenye huo uchumba uliokaa nao sana. Ita nguvu mpya kwenye hiyo biashara ndogo uliokaa nayo sana. Mwambie Mungu, nimechoka, nimechoka, nimechoka viwango vibaya vya kimaisha nilivyotembea navyo mwaka 25. Mwambie Mungu, nimechoka, nimechoka. Ukisikia kulia lia, Biblia inasema wana wa Israeli walivyochoshwa na yale maisha ya utumwa kule Misri, wakalia, wakalia, kilio kikafika kwa Bwana, kilio chako kifike kwa Bwana. Yale maisha uliyoyapitia imetosha. Tumwambie Mungu imetosha, mwambie Mungu imetosha, mwambie Mungu imetosha, oh, imetosha. Hali za watoto kutokufanya vizuri kwenye masomo yao imetosha, imetosha. Kuna wakati ulichekwa, mwambie Mungu imetosha. Nilivyochekwa imetosha, vilio nilivyolia 2025 imetosha, imetosha. Leo tunalia kuita nguvu mpya ya kututoa mahali tulipochoka. Usiku wa leo tunatoka, tunatoka kwenye utumwa, kwenye utumwa. Kuna watu ni kama wamekuwa kwenye utumwa, mwambie Mungu imetosha, imetosha. Zile changamoto za ndoa, mwambie Mungu imetosha, mwambie Mungu basi, nilichekwa na wanawake wengine walionipokonya mume, imetosha, imetosha, imetosha. Kuna watu nasikia 2025 wametukanwa sana, mwambie Mungu yale matusi niliyotukanwa 2025 basi imetosha, sitavuka nayo, sitavuka nayo. Ndio, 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 operation itembee, operation itembee, operation itembee. Tunalia hapa kusema imetosha, tunalia hapa kusema imetosha. Oh, tuko mpakani, nakwambia tuko mpakani, usiruhusu kuvuka
na machungu. Nasikia walioumizwa 2025, tapika hayo machungu. Nasikia mioyo ya watu imekuwa madastibini, imehifadhi machafu mengi, yatapike leo, yatapike leo. Uambie moyo wangu, wewe sio dastibini, yale machungu uliyoyahifadhi imetosha, imetosha. Tuseme imetosha, tuseme imetosha, tuseme imetosha. Mizigo tuliyotembea nayo imetosha. Hapa njia panda, hapa kwenye mpaka tunaachana nayo, tunaachana nayo. Kuna mahali tunakatisha, tunatoka kwenye njia ya maumivu, tunatoka kwenye njia za maumivu, tunachepusha, tunachepusha miili yetu, nafsi zetu, mioyo yetu, tunaichepusha kwenye mwaka mwingine, pasipo uchungu, pasipo maumivu. Imetosha. Endelea kumwambia Bwana yale mabaya niliyokutana nayo 2025 imetosha, imetosha. Inaomba upya, inaomba upya, ita upya, ita upya, ita upya, ita upya. Endelea upya, upya.
Ita upya, ita upya, ita upya wako, ita upya wako, ita upya wako, ita upya wako, ita upya. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, sio saa ya kulala. Ng'ang'ana, ita upya, ng'ang'ana, ita upya, ng'ang'ana mwana wa Mungu, usiku wa leo, ita upya, ita upya, ita upya. Sema upya njoo, sema upya njoo kwenye maisha yangu, ita upya, ita upya maisha Sauti yako. Ninakwambia wengi walitamani kuwepo mahali hapa, lakini hawapo, lakini hawapo kwenye kesha hii. Ikiwa leo ni tarehe 31, ni mwisho wa mwaka, ni mwisho wa kila kitu. Paza sauti yako, sema Ee Yesu, Ee Yesu, leo ninakung'uta, ninakung'uta. Yaani nikisema ninakung'uta, unatakiwa ujikung'ute kisawasawa, unatakiwa ujikung'ute tena kwa mapana. Unajua familia yako, unajua na ukoo wako. Ee Yesu, paza sauti yako bado. Ee Yesu, Ee Yesu, leo, leo, siku ya leo, siku ya leo, najikung'uta, najikung'uta kila roho, kila Wacha wajanja watakuwahi. Ni afadhali ujipange, ni afadhali ujiandae. Sema mwezi wa sita, mwezi wa sita, tamba kwa ujasiri. Sema mwezi wa sita, nakukamata, nakukamata, nakutawala, nakumiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mwezi wa saba, mwezi wa saba, nakukamata, nakutawala, nakumiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mwezi wa nane, ongeza juhudi, ongeza spidi ya kukamata, ongeza spidi ya kukamata. Wakati unaokamata, maadui zako nao wapo nyuma, wanataka kukamata mafanikio yako, wanataka kukamata baraka zako, wanahitaji kukamata watoto wako, wanahitaji kukamata kila kitu chako, wewe uishie kudumaa. Hapana, sema hapana, sitakubali, sitakubali, sitakubali. Adui ukamate mwaka 2026 kwa jina la Yesu. Toka kwenye huo mwaka, toka kwenye njia zangu kwa jina la Yesu. Yes, tunaenda mwezi wa nane, tunaenda mwezi wa nane. Hebu jipange vizuri, sema mwezi wa nane, mwezi wa nane, nakukamata, nakukamata, nakutawala, nakumiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimekumiliki. Mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, nakukamata, nakukamata, nakumiliki, nakutawala, nakutawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes, yes, tuko kwenye umiliki, tuko kwenye umiliki watoto wako. Hatujaja bure mahali hapa, hatujaja kupoteza muda. Leo ni leo, lazima tumiliki 2026. Yes, kwa namna yoyote, kwa namna yoyote lazima tumiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, tunaenda mwezi wa ngapi? Tunaingia mwezi wa ngapi? Haya, sema mwezi wa 10, mwezi wa 10, nakukamata, natumia nguvu, natumia nguvu. Huu ni mwezi wa kuachilia mapigo 10 kwa maadui kwa jina la Yesu. Sema naachilia mapigo Na kutawala na kukamata. Uwe wangu, uwe wangu, uwe wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mwezi wa 12 na kumiliki. Hebu anza kumiliki mwezi wa 12. Sema na kumiliki, sema na kumiliki. 2026 na kumiliki kwa jina la Yesu, na kumiliki, na miliki. Sema na miliki, na miliki kwa jina la Yesu. Sema na miliki, sema na miliki, sema na miliki kwa jina la Yesu.
Endelea kumiliki, endelea kumiliki, endelea kumiliki. Ni mwaka wa kutawala na kumiliki. 2026 ni mwaka wako wa kumiliki kibiashara, miliki kiuchumi, miliki uchumi wako ukamiliki, miliki kiafya, miliki kimaombi, miliki kwa njia ya maombi, miliki na kutawala uchumi wako, malango yako ya uchumi ya kufungukia. Rafiki yangu, rafiki yangu, malango yako ya uchumi yafunguke, ukapate kazi. Wanaotaka kujenga malango yafunguke, wakajenge. Wanaotafuta viwanja wapate, wanunue. Wanaotafuta kazi wakapate. Wanaotafuta hata Januari wakapate, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wagonjwa wakapokea uponyaji. Ukawa ni mwaka wa kutawala kiuchumi na kumiliki kwa jina la Yesu. Mauti ikukalie mbali 26, magonjwa yakae mbali 2026, mikosi na balaa vikukalie mbali. Uwe ni mwaka wa baraka na kuinuliwa, uwe ni mwaka wako wa baraka na kuinuliwa. Pokea neno la kinabii, ukawe ni mwaka wa kutawala na kumiliki, miliki na kutawala. Ukawe ni mwaka wako wa kuinuliwa. Piga makofi mengi kwa Yesu, piga mengi mengi, piga makofi mengi mengi, piga makofi mengi mengi. Piga tena, piga kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Imekuwa kwa jina la Yesu, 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 imekuwa kwenye maisha yako, imekuwa kwa jina la Yesu, imekuwa, imekuwa kwa jina la Yesu. Miliki na utawale, miliki na kutawala kwa jina la Yesu. Ukawa mwaka wa kuinuliwa, ukawa ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kuona fursa, mwaka wa kuona fursa, ukaona na mpenyo. Bwana akupe na maisha marefu, Bwana akupe maisha marefu, Bwana akupe na maisha marefu, Bwana akupe maisha marefu, Bwana akuinue, Bwana akuinue kielimu, Bwana akuinue shuleni kwako, Bwana akuinue kwenye masomo yako, Bwana akuinue kwenye masomo yako, Bwana akuinue kwenye masomo yako, Bwana akuinue kwenye masomo yako kwa jina la Yesu. Inuliwe kwenye masomo, walioko sekondari wakainuliwe, shule za misingi wakainuliwe, walioko kule vyuoni, ukawa ni mwaka wa kuinuliwa kielimu, familia yako ikainuliwe kielimu, wanaotafuta ajira wakapate, wanaotafuta kazi wakapate, malango ya baraka yakafunguke, wakulima wakabarikiwe. Ukawa ni mwaka wa baraka, tukanyeshewe na mvua ya baraka, tukapate mvua ya baraka, ukame ukakae mbali, nchi yetu ikawe na amani, nchi yetu ikapate amani, tukapate amani, nchi ikawe na amani tele kwa jina la Yesu. Wakulima wakabarikiwe, wafugaji wakabarikiwe, wafugaji wakabarikiwe, wanaofanya biashara wakabarikiwe, wanaofanya kazi za ujasiriamali wakabarikiwe. Ukawa ni mwaka wa kuinuliwa, ukawa ni mwaka wa kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Ukawa ni mwaka wa maongezeko, ukawa kwako ni mwaka wa kuongezeka kiuchumi, ongezeka kibiashara zako, ukaongezeke kiuchumi, uchumi wako ukaongezeke. Nasema ukawa ni mwaka wa maongezeko kwako, ukawa ni mwaka wa maongezeko, rafiki yangu, kwako ukawa ni mwaka wa maongezeko, ukawa ni mwaka wa magonjwa kukukalia mbali, magonjwa yakakae mbali na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Tumeona mkono wako Bwana, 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 tumeona mkono wako Bwana. Malango ya 27, malango ya 26, tunaingia malango ya 26, malango ya 26 yakawe malango ya amani.
Yakafunguke kwa uzao wako. 26 malango yaliyofunga yakafunguke, malango yako yakakufungukie, na ukaone fursa na ukaone kuinuliwa kwa jina la Yesu. Ukapate kibali, upokee kibali, pokea kibali mbele za Bwana, pokea kibali mbele za Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu. Nimerudi tena Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea Bwana.
Hatutarajii kuona watu wako kwenye viti sasa. Hatutarajii kuona watu wako kwenye viti.
Nimerudi tena Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.